Kukomesha mateso yasiinuke tena. Aren't you excited? Unatakiwa kuonesha excitement kwa sababu haya hayatajwi. Hatutafuti majina mazuri ya ibada ili tu kupamba ibada. Ni ajenda ya Mungu kwa ajili ya maisha yako. Leo mateso yatakomeshwa na hayatainuka tena kwenye maisha yako. Haleluya. Sasa nikisema mateso namaanisha lile jambo lile ambalo linakuumiza. Na kama sio wewe basi linaumiza watu wako. Haleluya. Juzi kwenye moja kati ya posti ambazo tuliposti, nikamwona mtu mmoja ameongelea jambo fulani likanigusa. Akasema, nimegundua mara zote pastor akiwa anafundisha asilimia kubwa sana huwa anapenda kusema kwa ajili yako na watu wako. Kwa ajili yako na watu wako. Huyo mtu ana mwezi mmoja tu tangu ameanza kutufuatilia, ila ameweza kugundua kwamba mara nyingi pastor akiwa anaongea, anaongeaga habari za kwa ajili yako na watu wako. Nikamwambia, wewe Mungu akusaidie, una jicho linaloona, kwa sababu that is the foundation. Yani ukishindwa kuelewa hicho kuhusu huduma hii, haujaielewa vizuri. Huduma hii haideal na mtu binafsi, ina deal na wewe kwa ajili yako, lakini kwa ajili ya watu wako pia. Kwa kila ambacho Mungu anafanya na wewe kwenye ibada zetu, hakikulengi wewe peke yako, kinawalenga watu wako pia. Are you hearing what I'm saying? Mnanisikia watu wa Mungu? Kwa unapokuweko ibadani, kumbuka kwamba upo kwa niaba ya watu wengi sana, wapendwa wako wote wanaokuhusu. Na Mungu anapodeal na wewe, haishi na wewe, anaenda kwenye mipaka ya watu wako pia. Kanisa, haleluya. Kwa lugha rahisi ni kusema Mungu nitaanza Mungu anatakiwa. Sasa Mungu anatakiwa tena. Nani anayemfanya Mungu atakiwe? Inatakikana Mungu akupe neema ya kuweza kuamini kwa ajili ya watu wako pia. So when you're in the presence of God like this, it is not just for you. It is for you and your loved ones. Nikwambie ambacho ninaamini. Ninaamini leo kuna watu hawako hapa ila tu kwa sababu wapo connected na wewe. Kuna mambo mema yatawakuta huko waliko. Wengine hata hawajui kama upo kanisani. Yaani hata wengine hawaheshimu mambo ya ibada. Wengine hata sio ndugu zako, ni rafiki zako tu. Just for the sake of them being connected to you. That is how I love to think about myself. Napenda kufikiria kwamba yeyote ambaye anajiattach na mimi kwa namna moja au nyingine, hata kama simjui, yeye ndo ananijua afa ananipenda. Bas. I carry favor everywhere. I carry favor everywhere. I carry favor everywhere. I carry favor everywhere. Kila aliye connected na mimi ni kwa faida yake. Hallelujah. Nahum sura ya kwanza mstari wa 9. Let's start there. Mnawaza nini juu ya Bwana? Yeye atakomesha kabisa, mateso hayatainuka mara ya pili. Ehe, hivyo ndo tunavyofanya. Haya, turudie kusoma kwa excitement. 2 3 twende. Mnawaza nini juu ya Bwana? Yeye atakomesha kabisa, mateso hayatainuka mara ya pili. Yaliruhusiwa kuinuka mara ya kwanza na hiyo ndo mara yake ya mwisho. Hayatainuka mara ya pili katika jina la Yesu. Hayatainuka mara ya pili katika jina la Yesu. Hayatainuka mara ya pili katika jina la Yesu. Anasema mnawaza nini juu ya Bwana? Ndani ya moyo wako sahihi unapomwaza Bwana, nini kinaendelea? Kwa nini anauliza hili swali? Kwa sababu kuna kitu ndani ya Bwana kinaendelea anapokuwaza wewe. Kitu gani? Kuyakomesha mateso na yasiinuke mara ya pili. So anauliza, wewe unapomwaza Bwana unamwazaje? Ni vizuri kumwaza Bwana kama anavyokuwaza wewe. Muwaze kama ambaye ataenda kukomesha mateso na yasiinuke mara ya pili.
It is important iwe ni consciousness yako. Namuona Mungu ambaye anaenda kukomesha mateso kwenye maisha yangu. Every pain will stop. Every shame will be taken away. Hallelujah. Kwa nini anauliza? Anaongelea habari za kile Mungu anaenda kufanya na kile wewe unawaza kuhusu Mungu, kwa sababu unachowaza kuhusu Mungu kinaamua kama anachotaka kufanya kitatokea au hakitatokea. He wants to bless you until you come to a place ambapo unaamini katika mpango wake wa kukubariki na ukaufanya huo mpango kuwa ni mpango wako pia. They didn't hear me. Na yajua mawazo ninayowawazia ni mawazo ya amani, kuwapa tumaini siku zenu za nini? Za mwisho. Kwa mchakato wa hayo mawazo kutokea unaanza pale tunapoyafanya mawazo ya Mungu juu yetu kuwa ni mawazo yetu juu yetu. Kwa kama anawaza habari za kutupa mema siku za mwisho, sisi nasi tunapofikiri habari za siku zetu za mwisho, tuwaze habari za kuwa na mwisho ulio mwema kuliko ulivyo mwanzo wetu. Anasema ujapo mwanzo wako ni mdogo, lakini mwisho wako utakuwa ni mkubwa sana. That is what he's saying. So you take that and make it your imagination also. Tunaanza kwa udogo, hatuishii kwa udogo. Tunaanza chini, hatuishii chini. Mithali sura ya 4 mstari wa 14 quickly. Anasemaje? Bali njia ya wenye haki ni kama nuru ing'aayo, ikizidi kung'aa hata mchana mkamilifu. Njia ya mwenye haki katika elimu, njia ya mwenye haki katika ndoa, njia ya mwenye haki katika biashara, njia ya mwenye haki katika chochote anachokiendea ni kama nuru ifanyayo nini? Ing'aayo, ikizidi kung'aa mpaka mchana mkamilifu. Inaanza kama vile kuna kigiza hivi. Kama vile kuna kigiza, ndo njia mwenye haki inavyoanza. Kama vile kuna kigiza hivi, kama vile kuna maswali hayana majibu, kama vile kuna maumivu fulani ambayo yamekaa kwa muda mrefu. Anasema njia mwenye haki ni kama nuru ing'aayo ambayo inazidi kung'aa mpaka mchana mkamilifu. Anasema shineth unto a perfect day. Sema njia yangu ni kama nuru inayozidi kung'aa mpaka mchana mkamilifu. Hasemi inayong'aa mpaka jioni, anasema inayong'aa mpaka mchana mkamilifu. Maisha ya mwenye haki yanaishia mchana. Maisha ya mwenye haki yanaishia mchana. Maisha ya mwenye haki hayatoki kwenye giza yaende kwenye nuru alafu yarudi tena kwenye giza. Anasema mpaka mchana mkamilifu. There is a reason ameishia mchana mkamilifu. Anajaribu kukuambia maisha yako haya, there will not be a better yesterday kwenye maisha yako. Wanasema good old days. No, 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 that is not our song. Hatuimbi habari za siku njema za zamani. Tunaimba habari za siku bora za leo na bora zaidi za kesho. Are you hearing what I'm saying? So what you think about your tomorrow, kile unachofikiri kuhusu Mungu, kuhusu kesho yako, kinaamua sana kama anachotaka kufanya kitafanyika au hakitafanyika. So anasema yeye anataka kukomesha mateso yasiinuke mara ya pili, lakini wewe ukimwaza unawazaje? Waza kwamba atakomesha mateso na hayatainuka mara ya pili. Kanisa la Bwana, haleluya. Mwambie mwenzako mateso yatakoma na hayatainuka mara ya pili. Sema tena, mateso yatakoma, hayatainuka mara ya pili. Hili jambo ni muhimu kwa sababu mara zote lazima ufunuo wa Mungu ndani ya moyo wako uwe ni mkubwa kuliko ufunuo wa matatizo ulionayo. Ufunuo wa Mungu ndani yako lazima uwe mkubwa kuliko uzito wa tatizo ulilonalo kwenye moyo wako. Kwenye moyoni mwako hakutakiwi kujae na uzito wa tatizo kuliko kulivyojaa ufunuo wa uwezo wa Mungu wa kukupa ushindi juu ya hilo tatizo. My revelation of God is bigger than the reality of my problem. Ndio maana hautanikuta nikiliongelea sana jaribu langu, utanikuta ninamuongelea sana Mungu wangu, kwa sababu nikiyapima haya mawili, uwezo wake unaonekana ni zaidi ya ugumu wa tatizo langu. So nitaongelea habari za mimi kutokea ng'ambo ya pili, nitaongelea habari za mimi kuongezeka nguvu, nitaongelea habari za uhuru wangu, nitaongelea habari za kukua kwangu. Why? Nimeuona uhalisia wake kuliko uhalisia wa tatizo langu. He is bigger in my inside than the problem is. He is bigger than my problem. He is bigger than my problem.
He's bigger than my enemies. Hallelujah. I said hallelujah. I said hallelujah. Watenda mabaya waliponikaribia wanile nyama yangu. Praise the Lord. Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Anaandaa meza mbele ya watesi wangu. The reason naweza nikaongea maneno haya na ninawaona watesi kabisa ni kwa sababu nimepima, nimeweka kwenye mzani kile watesi wanaweza kufanya na kile Bwana anaweza kufanya. Nikahitimisha kusema Bwana ana nguvu kuliko watesi wangu. So in my prayers, siongelei habari za ugumu wa matatizo kuliko ninavyoongelea habari za nguvu za Mungu. Nikitokea mbele za Mungu naomba, Baba, hakuna gumu kwako. This thing is too small for you. Kanisa, hallelujah. Now, Mungu anayakomeshaje mateso kwenye maisha ya mtu? You have a part. Una wajibu wa kufanya. So how does God go about it? Mungu anayakomeshaje mateso kwenye maisha ya mtu ili asiinuke tena? You need to know. Is the church with me? Number one, na kufundisha namna ambavyo wewe unatakiwa ushirikiane na Mungu kuyakomesha mateso yasiinuke tena. And so I'll be very quick kwa sababu na mambo kadhaa ya kukuambia, then we have to pray baadaye. Hallelujah. Number one, kushughulika na mizizi ya tatizo. Kushughulika na mizizi ya tatizo. Unaposoma kwenye Mathayo sura ya 17 mstari wa 20, for the sake of time utayasoma haya maandiko baadaye. Mathayo sura ya 17 mstari wa 20 anaongelea habari za mkiwa na imani mtauambia mlima huu ufanye nini? Ng'oka ukatupwe baharini. Anasema mkiwa na imani mtauambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini. Chochote kinachong'oka kinang'olewa kutoka kwenye mizizi. So anasema unapodeal na milima, ndani yako fikiria zaidi mizizi ya huo mlima. Did you hear what I said? Mara zote unapodeal na tatizo, fikiria zaidi mizizi ya hilo tatizo. Now I'm going to take my time kuelezea hili jambo kwa sababu it is very important. Anasema mtauambia mlima huu, sio toka. Mtauambia fanya nini? Ng'oka. Manake kusiachwe trace ya mizizi ya huo mlima hapo. Kwa sababu chochote ambacho kinatoka na mizizi kaachwa hakijatoka. Kama mti utakufa, basi utakufa kutokea kwenye mizizi yake. Yesu alipoulani ule mtini ukanyauka, ni kwa sababu alilaani mizizi ya ule mtini. Mti ni mizizi. So he's saying consciousness yako unapodeal na milima, make sure unawaza mizizi ya mlima. Uambie mlima ung'oke, sio uondoke. Uambie ufanye nini? Ng'oka. Manake kuwa conscious ndani yako, target mizizi ya mlima. Are you here with me? Are you here with me? And it's hallelujah. You see, if you're not careful na hivi vitu, kama hautakuwa makini na hivi vitu, utakuwa una deal na matatizo mahali pa juu juu. Unaligusa na sio kwamba hakuna impact. Unajua ukiukata mti ukaenda ukaukata, umeshinda hiyo vita, unajua, ila ni kwa kitambo. Kama ni matawi yalikuwa yanakusumbua, yanaangusha uchafu ama whatever whatever, it is gone. So unafurahia ushindi, lakini ni ushindi ambao ni temporary. Ushindi mwingi ambao Wakristo wanashangilia ni ushindi, ni kweli, lakini ni wa kitambo kidogo. Ndio maana leo wana furaha, leo wana nyimbo, alafu kesho wanarudi tena kwenye huzuni. Kwa nini? Kwa sababu walipodeal na ule mti hawakuung'oa kutoka kwenye mizizi, waliukata, na mizizi ikibaki, tatizo halijaondoka. So kukiwa na uadui mbele yako, anza kufikiri kudeal nao kutoka kwenye mizizi. Now, The reason watu wengi hawapendi haya mambo ya kwanza kwenda kwenye mizizi ni kwa sababu sio rahisi. Inaitwa mizizi. Ni rahisi kukata mti kuliko kung'oa mti. Narudia. Sasa naelewa wewe huwezi kuelewa kwa sababu nikiongelea mti unawaza maua. Tofauti yetu inapoanzia. Sisi ambao tumelima. Haleluya. Haujafanikiwa kama hauna shamba. Wewe una mashamba? Nyie mna mashamba? Mbona hamna, mna mashamba? Siongelee ya baba zenu. Siongelee mashamba ya urithi. Go buy farms. Go buy lands. Wenye ardhi ndio wenye nguvu kwenye haya maisha. Umefanikiwa nini? Masofa. Ona huyu. Mshukuru Bwana kwa kweli mkono wake unanitetea. Masofa. Masofa. Yesu wangu. Go buy lands. Ngoja niwaambie ombi ambalo nilikuwa nawaombea wakati fulani, muda sio mrefu. Mimi naombaga maombi ya ajabu sana kwa ajili yenu. Na unajua siwezi kuacha kuambia kwa sababu mnatakiwa mwe mnajua kwamba baba anatuombea. It's very important. Au mnaonaje? Nilikuwa naomba kwamba Mungu awape ardhi kubwa. Alafu sikia, sikuishia hapo. Nilisema mahali ambapo ni vigumu kuzipata. Mungu awape ardhi kubwa mahali ambapo ni vigumu kuzipata naturally speaking. Wanasema mji umejaa. Aliyekwambia mji umejaa ni nani? Hauna hela. Mji umejaa upi? Mji umejaa upi? Hela inahamisha mtu wakati wowote. Mimi nina imani ambayo imechanganyikiwa, inaamini kwamba Mungu anaweza kukupa wewe kiwanja mjini, town center. Amen. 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 Mchungaji, ongelea mambo halisi ya maisha. You see? Kwa tukiwaza viwanja, wewe unawaza wapi? Usiona unavyowaza? Mkoani kule ni mkoani. Kule unakowaza wewe ni mkoani kule ujue. Tutakuwa na viwanja vizuri hapa mjini. Haleluya. Kudeki kote hakufanani. Ni tofauti sana unapodeki kwenye nyumba ya kupanga na nyumba yako. Hawataki. Ukiwa una deki nyumbani kwako, una deki huku ukimshukuru Bwana.
Kabisa.
Unafikiri milango ya nyumba inafanana? Hamna. Nyumba ya kupanga na mlango wa nyumba yako ni tofauti kabisa. Unapoingia kwenye nyumba yako, kwanza nafsi, mwili, mifupa, kuna kitu inakuambia I am home. Haya. Kuna nyumba ambazo utajenga alafu kuna ambazo utapewa. Nilikuwa naomba tena juzi nikasema, Mungu, hawa wanakuwa wazito, inabidi uwafanyie vitu vitakavyowasaidia kukuamini mara ya pili. Kwa sababu hivi tunavyoongea hivi, wewe akili zako zinakuwa polepole sana. Mungu akusaidie wewe. Ni rahisi kukata mti kuliko kung'oa mti. Maombi mengi tunayofanyaga ni ya kukata miti, sio ya kung'oa. Ukitaka kudeal na tatizo mpaka kwenye kina kabisa kule ndani, hauombi hivyo unavyoomba wewe, katika jina la Yesu kila tatizo ondoka. It is not that easy. Ukitaka kung'oa tatizo kutoka kwenye mizizi, ni safari, watu wa Mungu. Ni safari ya siku kadhaa, ni safari ya wiki kadhaa, wakati mwingine ni safari ya miezi kadhaa kwenye maombi. Umetarget na jambo moja, unaenda kwenye mizizi kwa sababu unajua mizizi imeenda deep sana. Until umedeal na tatizo kutoka kwenye mizizi, haujadeal nalo. Mungu akupe grace ya kung'oa milima yako. Sio tu kuiondoa, kung'oa. Kung'oa. Hallelujah. Sometimes tunapoongelea habari za mizizi, kung'oa mizizi, inatakiwa uweze kumaikata ya davazea. Mungu atakusaidia kuelewa hiki kitu. Hallelujah. Jambo la kwanza nimesema ufanye nini? Hiyo point ya kwanza, ushughulike na nini? Na mizizi. Okay, chukua hii kama point ya pili. Andika hivi: rudi mpaka kwenye chanzo cha tatizo.
Rudi mpaka kwenye chanzo cha nini? Cha tatizo. Maisha yako hayakufurahishi jinsi yalivyo. Tatizo hasa ni nini? Na chanzo cha hilo tatizo ni nini? Nimeuliza maswali mawili. Kwanza, tatizo ni nini? Namba mbili, chanzo cha hilo tatizo ni nini? I know haufurahii matukio ya maisha yako, hali ya maisha yako ama maisha ya mtu wako. But the question is, what is the problem? Tatizo ni nini? Na nini chanzo cha hilo tatizo? Imagine umeenda hospitali, umeingia tu, unakutana na dokta, anakuambia vipi? Anasema naumwa sana. Alafu anakuambia lala hapo kwenye kitanda. Alafu unaona mwamba anatoa sindano, anachovya kwenye vile vichupa vile, ndo anakufuata hivyo. Mind you, mpaka umetoka nyumbani umeenda hospitali, maana yake unamwamini daktari, si ndio? Si ndio watu wa Mungu? Ehe, huyo unayemwamini na maisha yako, umefika unamwambia unaumwa, anachukua kichupa chwa, kachukua dawa kwenye sindano, alafu anauapproach mwili wako pale inapochomwaga sindano. Talk to me. Una hali gani hapo ulipo saa hii kama wewe ni mgonjwa? Praise the Lord. Why? He is a doctor. Kazi yake ni kutibu. Why are you afraid? Why are you not comfortable? Kwa sababu kwanza hajakuuliza unaumwa nini. Haujapimwa. Daktari haanzi kushughulika na kutibu kitu asichokijua. Ni lazima upimwe ili tatizo lijulikane, ili dozi inapotolewa itolewe dozi ya kwenda kuaddress tatizo specific. Kwenye maisha yako ni lazima uweze kufanya diagnosis, uweze kutafuta tatizo ni nini na chanzo cha hilo tatizo ni kipi. Sasa najua nakupa assignment wakati wewe ulikuja ukitegemea kwamba leo nikifika church pastor anafanya tu hivi, kanisa la Bwana, haleluya. What is the problem? Familia imekaa kwenye mfumo fulani, unaiangalia familia yako over the ages imekuwaga na sura fulani. Over the ages familia yenu inapitiaga tu. What is the problem? Haya mambo sio kwa ajili ya wavivu. Ukristo sio kwa ajili ya watu wavivu. If you're lazy, hauwezi kuleta ufumbuzi wa kudumu kwa changamoto. Sasa wakati mwingi tunashindana na hali fulani kama familia au kama mtu binafsi nafsi, lakini hiyo hali haijaanza na sisi. Hiyo hali ilitokea huko nyuma muda mrefu sana uliopita. You need to be able to travel back to time. Watu wa Mungu, maombi yanatupa advantage. Tunaweza tukasafiri, sio tu kuendea kesho ambayo bado hatujaingia, lakini pia tunaweza tukairudia jana ambayo tumeshaitoka. Tukarudi jana na kwenda kusahihisha baadhi ya makosa yaliyofanyika, aidha tuliyafanya wenyewe au waliyafanya wazee wetu, ambayo yanatukost. Listen, hatuna mipaka sisi kama wana wa Mungu. Maandiko yanasema mwenye haki wa Mungu ni kama upepo, haujui anakotoka wala haujui anakoenda. Maanake huyu mtu hana mipaka, hauwezi kumpangia mipaka ya kusema huu ni mwaka 2023, that is it. No, there is a way we can travel back. Twende turudi mpaka siku ile mtu alipoenda miaka 100 iliyopita. I understand, lakini Mungu atakusaidia. Mbona mimi nina uthubutu wa kukuhubiria? Haleluya. Kuwa na uthubutu wa kuamini. Haleluya. Ingia kwenye maombi, usafiri mpaka miaka 100 iliyopita. Jina la mzee wako lilipopelekwa kwenye madhabahu ya giza na mtu asiyempenda. Alafu yule mtu akaandika jina la babako. Na kutokea hapo ndo uharibifu kwenye familia yenu ukaanzia. Wewe unapokuja unatesekea mambo fulani fulani ambayo haujui yametokea wapi. Ai. You go back to that day kabla lile jina halijaandikwa.
Alafu unalifuta. Hawajataka. Hawajataka, lakini I don't care. You go back through time. Nyie mnanisikia ninachosema? Mnanisikia ninachosema? Mtu aliwekewa kitu kwenye chakula, akala, likamtokea janga. Kuna mambo mawili, kwa jina la Yesu toka. Kama havitoki, namna nyingine ni kusema hivi, ninarudi tangu siku ya tatizo lilipotokea. Alafu ninaondoa sumu iliyowekwa kwenye chakula. Hivi hawa wanasikia? You can go back through time. Na nikwambie mtu wa Mungu, leo nimemwomba Mungu, kama hamna kitu tutafanya, basi tufanye haka kitu. Tutembelee miaka mingi iliyopita huko nyuma, tukanyofoe vya kunyofoa. Kuna vitu viliwekwa ambavyo vinatakiwa vinyofolewe. Hatuwezi kuwa tuna deal na matokeo kwa juu bila kwenda ku address mizizi. No, no, it is not right. Sema sina mipaka. Sema tena sina mipaka. Sema tena sina mipaka. Ninaweza kurudi. Sema ninaweza kurudi. Funika macho yako, alafu uyafikirie haya maneno unapoyasema. Sema ninaweza kurudi. Sema ninaweza kurudi. Ninaweza kurudi. Nikasahihisha makosa yaliyofanyika. Hallelujah. Do you believe that? You go back to time and you undo what was done. You correct the errors. Unaenda unafuta. Unaenda unafuta yaliyoandikwa ambayo hayakupaswa kuandikwa. Unaenda kuundo yaliyokuwa done, yanayoleta hasara kwenye maisha yako. Mimi nafanyaga hayo maombi. Yaani hata sio lazima kuwe na tatizo. Yaani naombaga tunasema Baba, katika jina la Yesu, mimi ni roho. Haleluya. Mimi ni nini? Mimi ni roho na roho haina mipaka. Ninasafiri miaka iliyopita kwenda kutafuta chanzo cha shida yoyote kwenye maisha yangu. I correct that mistake. I correct that mistake. Hallelujah. Yes. Learn to pray that prayer. Tutakuwa wahanga wa yaliyowasumbua wazee wetu kama tusipoyashughulikia kutoka kwenye mizizi yake. Mwambie mwenzako rudi kwenye mizizi. Mwambie tena rudi kwenye mizizi. Mwambie tena rudi kwenye mizizi. Number 2, Mungu anakomeshaje mateso yasiinuke tena? Number 3. Kutembea katika nuru ama ufunuo. Kutembea katika nuru ama ufunuo. Kiwango cha nuru ya neno la Mungu kilichoko ndani yako kinaamua kiwango cha uhuru wako. Kiwango cha nuru ya neno la Mungu kilichopo ndani yako kinaamua kiwango cha uhuru wako. Una nuru kiasi gani kuhusu Mungu? Una ufunuo gani kuhusu shetani? You need a revelation kuhusu shetani. Una ufunuo gani kuhusu wewe kama kiumbe kipya? Kiwango cha nuru katika maeneo hayo makubwa matatu na mengine kinaamua kiwango cha uhuru wako. Anasema katika Yohana sura ya 8 mstari wa 32, mtaifahamu kweli nayo kweli itawaweka huru. Hakuna uhuru wa kuaminika na wa kudumu kama uliotokana na mtu kupata ufahamu wa kiroho. Nimekutajia Yohana 8 mstari wa 32. Kanisa, haleluya. Kama kuna kuchagua kuachwa uhuru kwa kuombewa na kuachwa uhuru kwa ufahamu wa neno la Mungu, chagua neno la Mungu, kwa sababu Kama ukiwa huru, kwa sababu mimi nimekuja nikaingiza huduma yangu kwako, nikatoa hilo pepo, nikavunja hiyo kazi ya adui, itaondoka. Lakini kinachokupa guarantee, remember tunaongelea habari za mateso kuto kuinuka mara ya pili. Nyie mmenisikia sijui ninachosema watu wa Mungu? Yaani hili somo linamwongelea mtu ambaye inatakiwa akitolewa pepo leo, kesho asikutwe tena yuko kwenye kutolewa pepo. Kama nikitoa pepo kwa mtu, nini kina guarantee kwamba huyu mtu hatakuwa muhanga wa hilo pepo mara ya pili? Kwa sababu sio yeye aliyelitoa, ni mimi. So next time atakuwa attacked, atanihitaji tena. Na ndio tatizo la mwili wa Kristo Tanzania. Watu hawajaweka nguvu kwenye kina katika neno, kulijua neno, ili wawe huru kutokana na neno lililo ndani yao. Wanawaza zaidi nini watumishi tunaweza tukafanya. Ni vibaya kufanya hivyo? Sio vibaya. Na ndio maana tunatoa mapepo, ndio maana tunaombea. Lakini eventually uhuru wa kudumu ni lazima utokane na wewe kuikamata na kuifanya kweli ya neno la Mungu. Yesu alisema hivi, Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta kwenda. Anasema to preach deliverance. To do what? Preach deliverance. Sio to do deliverance. Deliverance is not done, is preached. True deliverance is not conducted. It's not an action. Total deliverance is preached. Anasema kuwahubiria mateka habari ya kufunguliwa kwao. Kanisa la Bwana, haleluya. Kanisa la Bwana, haleluya. Kanisa la Bwana, haleluya. When you know how to handle that problem, hili tatizo linaondokaje, namna ya kulishughulikia. Kwa sababu kumbuka, mpango wa mwisho wa Mungu juu ya maisha yako sio tu akuweke huru wewe, lakini wewe uwe chanzo cha uhuru wa watu wengine pia. Tatizo unalolipitia, Mungu hataki tu kukuweka huru kwenye hilo tatizo. No, anataka akupe passwords ambazo zitakusaidia likitokea mara ya pili unajua nini cha kufanya ili kuliondoa, lakini likiwakuta watu wako, wewe unajua nini cha kufanya. Why? You have the passwords. Kama mlango una passwords ili kuingia, hauwezi mpaka uzipate. Kwa utakuwa dependent juu ya mtu mwenye password. Wakristo wengi wako dependent juu ya watumishi wa Mungu. Kwani tofauti yetu na hao Wakristo ni nini? Ni password. Hawezi kuamini, ni password. Sio utakatifu, sio nguvu, ni password. Alisema mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. So kila Mkristo ambaye ana Roho Mtakatifu ana nini ndani yake? Ana nguvu. Kwa tofauti yetu sio tofauti katika nguvu, ni tofauti katika ufahamu. Kule tu kufikiri kwamba ni lazima uje kwangu na kule kufikiri kwangu kwamba mimi ninaweza nikakuombea ndio tofauti yenyewe. Hawajasikia. Sio tofauti katika nguvu, ni tofauti katika ufahamu. Pastor akiweka mkono juu yangu, is it bad? Kumbuka sisemi kwamba ni vibaya, ila najaribu kukuonesha nini kinafanya mkono wangu ukija juu yako uwe na matokeo. Sio kwa sababu nina nguvu kuliko wewe. Wewe unafikiri kwamba nikikuwekea mkono utakuwa huru, na mimi ninafikiri kwamba nikikuwekea mkono, siku kukiwa na adjustment ndani yako kwamba kwani mkono wa yule mchungaji na mkono wangu kuna tofauti gani? Angalia kama mkono kenyewe kalivyo kadogo, ni kama mkono tu haka. The day you get to believe kwamba kilicho ndani ya man of God ndo kilicho ndani yako, utajifunza kujiwekea mkono. Ask my friends, watakwambia. Waulize rafiki zangu watakwambia, ambao unakuwa nao. Hamna mtu ameniwekea mikono kwenye maisha kama nilivyojiwekea. Me, I lay hands on me. Wataweka mikono juu ya wagonjwa. Mimi ni mgonjwa sahihi.
Nitaweka mkono juu yangu. Kwani aliyesema lazima umwekee mtu mwingine ni nani? Aliyesema mkono lazima uwe wa mtu mwingine ni nani? In the name of Jesus, I am going out today na ninaenda na kibali cha Mungu. Yale ambayo wewe unasubiri mimi nikuambie yale. Sasa watu wa Mungu, sisemi kwamba msiheshimu mafuta. No, that is not what I'm saying. Ila I'm saying mkono wako una nguvu ya kuweza kufanya maajabu. So the difference is passwords. Kuna mtu anaitwa Pastor Chris, muwe mnamwangalia. Hallelujah. Msio mnaangalia vitu vya ajabu ajabu. Mwangalieni yule mzee. Kama huwezi kumuelezea mchungaji wako kwa raha kama mimi ninavyomuelezea Pastor Chris. Basi sasa nisiendelee. Nitaka niongee kitu. Unamwona Pastor Chris akiwa anaombea wagonjwa. Hallelujah. Wagonjwa wale wanakuwa wamepanga mstari pale. Alafu kila mgonjwa anakuwa ameshika karatasi limeandikwa pale. Hivi umewahi kujiuliza kwa nini waandike? Kwani mtumishi wa Mungu si ana upako? Kwa nini asipite tu hivi anasema why? Why doesn't he afanye tu hivi? Na lazima washike listen, lazima washike Are you getting my point? Lazima washike karatasi. Why? Why? I'll tell you why. Juzi nyie haya mambo, juzi rafiki yangu amenishtua akasema, "Oya, angalia clip fulani ya pastor." Tunamwangalia Pastor Chris. Kuna dogo ni mtoto yuko kwenye ule mstari na yeye aombewe, ila hana karatasi. Mzee alifika, alimwombea wa kwanza, alimwombea wa pili, alimwombea wa tatu, akamwacha dogo, akaenda kuombea mwingine. Akaenda kuombea mwingine, akaenda. Wewe sasa unavyojidai una huruma. Sasa, mbona amemruka huyu mtoto? Haleluya. Watu wa Mungu, ukiendelea mbele sana kwenye haya mambo, kansa inavyotibiwa na nguvu za Mungu sio sawa na vidonda vya tumbo, sio sawa na maumivu ya kichwa, sio sawa na maumivu ya mifupa. Kwa mtu wa Mungu anapokuja ni sharti ajue hili tatizo ni gani, ili anapoachilia dozi aachilie dozi proportionally to the problem. Sisi ndo ambao tunaamini kwamba utaweka mikono juu ya wagonjwa ilimaanisha kwamba weka tu. Tafuta watu wote ambao wanaombea watu na wanaponya kwa large scale. Tafuta. Nikutajie majina, sitaji, nenda kawaangalie. Wengi wana prayer line, na kwenye prayer line watu wameshika mabango, tatizo ni hili. Why? Hawachilii tu nguvu. Lazima ndani yako uwe conscious kujua hili tatizo ni gani. Are you getting what I'm saying, mtu wa Mungu? So ya study maisha yako, alafu ujue haya maisha kwa nini yako hivi, tatizo ni nini? Sijui kama mmegundua kwamba nimerudi kwenye point yangu ya kwanza. Hili ni agizo watu wa Mungu, Bwana amenipa kwa ajili yenu leo. We have to find out what the problem is. Hallelujah. Ukishalijua tatizo, nenda ukae kwenye neno la Mungu. Anza kutafuta nuru ya neno la Mungu. Bwana anasema nini kuhusiana na hilo eneo? Kaa hapo kwa muda mrefu kiasi kwamba nuru ya Mungu iongezeke moyoni mwako, iwe ni kubwa kuliko uhalisia wa tatizo lako. Upate password za kulishughulikia. Anasema kwenye Zaburi 119 mstari wa 98, anasema maagizo yako hunitia hekima kuliko adui zangu, kwa maana ninayo siku zote. Anasema maagizo yananitia, Zaburi 119 mstari wa 98, anasema maagizo yako yananipa hekima kuliko adui zangu. Listen, watch this, watch this. Maagizo yako yananipa nini? Hekima kuliko adui zangu. Wakati wowote nguvu ya adui ni pale anapokuwa ni fumbo kwako. Narudia, adui ni adui kama anakuwa ni fumbo kwako, haujui nini cha kufanya ili kumuondoa kwenye njia. He is a mystery. Lakini the day ukipata hekima, ukipata ufahamu kumhusu huyo adui na ukapata ufahamu kuliko huyo adui, adui anaacha kuwa adui. Okay. Do you remember kuna wakati ukimwi ulikuwa ndio kila eneo, ukisikiza taarifa habari, ukisikiliza huku ukimwi jamani, ukimwi. Siku hizi vinatangazwa, lakini hofu ya watu kuhusu ukimwi sio kubwa kama zamani. Do you know why? Zamani ukimwi ulikuwa ni fumbo. Sasa hivi watu wana dawa ambazo zimewapa nguvu kwamba hata wakiupata sio mwisho wa maisha. Nyie zamani ulikuwa mtu akipata ukimwi tunaanza kuhesabu siku ameenda. Magonjwa mengi ambayo zamani yalikuwa yakimpata mtu tunaanza kuhesabu siku kwamba mwisho wake umekaribia. Siku hizi sio hofu tena. Why? Mwanadamu amepata hekima juu ya huyo adui anayeitwa ugonjwa. Na ile hekima ni kama imempa kiwango fulani cha control juu ya huo ugonjwa. Anasema neno la Mungu linakufanya kuwa mwenye hekima kuliko adui yako. Maanake kukiwa na tatizo mbele yako, hilo tatizo ni kitu cha kukuchanganya kama tu bado haujapata nuru, ufahamu wa kiungu wa namna ya kushughulika na hilo tatizo. Kwa hivyo ukitaka kuliondoa kwa mara moja na lisiwe na nguvu tena juu yako, stay in the word of God. Kaa katika neno, tafakari neno linasema nini kuhusu ile eneo. By the time unakaa hapo, nuru inaongezeka ndani yako, unapata ufahamu pasi na shaka yoyote namna ya kushughulika na hilo tatizo. Hallelujah. I said hallelujah. I said hallelujah. Juzi nilikuwa na mwanangu mmoja alikuwa na changamoto, hapati mtoto. Nikampigia rafiki yangu. Hivi ndo ambavyo sisi tunafanya. Nyie sijui washikaji, nyie ushikaji wenu sijui ukoje. Eti wewe na mshikaji wako mvipi? Mambo yenu mnafanyaje? Nikampigia mwanangu, actually sikumpigia, nikamwambia, nikamtumia message. Simu yangu iko wapi? Itatuchukua muda. Nikamwambia, mzee, una password za kudeal na kimeo cha kansa, cha utasa? Sikiza swali nilomuuliza, narudia. Nikamwambia bro, una password za kudeal na kimeo cha utasa? Una nini? Una nini? Akanitumia password. Bro, unaonaga pia unanitumia password zile. Kuna password za kiroho. Nikutumie? Leta hela sasa. Hallelujah. Are you hearing what I'm saying? Akanitumia password ndefu mno. Oh, sura sijui ngapi. Nikasema mtumishi sasa na wewe rahisisha maisha, anatakiwa tuna. Nimeuliza password, yani kitu ambacho nikigonga ngi. Tukaanza kurudia. Kulikuwa na maandiko sijui 40 mle ndani. Tukaanza kurudia andiko moja baada. Yani password imetengenezwa na maandiko mangapi? Password yako ina maneno mangapi kwenye simu? 4, si ndio? Wamekurahisishia na unataka maisha yao hivyo hivyo, yani wewe unataka ukifanya tu chwa chwa chwa. Sasa ili ufikie hapo panchwa chwa chwa inatakiwa uwe umetokea mbali sana yani. Are you hearing what I'm saying? Kwa hiyo ikabidi nianze kureview na huyu mwanangu. Tuka review, tuka review, tuka review mpaka tukafikia kwenye kugundua kwamba mmoja kati ya password za hatari kwenye issue ya utasa ni limbuko. Haya, so unaona unavyoniangalia hivyo. Haujawahi kufikiri kama kuna uhusiano kati ya limbuko na utasa? Uliwahi kufikiri? Hujawahi. Ila hiyo ni password. Na tumefikia kwenye conclusion kwa sababu nyie si mlisoma hesabu, una drive formula. Naomba nisiwatishe na haya maneno. Sina ninachojua kuhusu hesabu hapo unavyoniona. Baba wa watu. Una drive formula mpaka unafikia kwenye hitimisho. Kuwa mwanafunzi wa mambo ya kiroho. Ukristo na wavivu ni mambo hayaendi. Alisema kawafanyeni watu kuwa wanafunzi, sio wafuasi. Wawe nini?
Wanafunzi, wewe hivyo ulivyokaa, hata unakuja huku darasani hauna hata notebook. Si unaona? Mwanafunzi wewe ambaye unatakiwa ufanye mwanafunzi, huna habari, yani upo tu. Hivi vitu ambavyo unafundishwa unatakiwa ukienda nyumbani, hivi ni ambavyo amekuambia mchungaji. Kuna ambavyo sasa wewe unatakiwa utoke navyo kama hitimisho. Katika mambo haya yote ambayo nimejifunza kuhusu hili jambo, password yangu ni nini? Hivi nyie mnanisikia? Sijui watu wa Mungu nyie? Yaani ambacho nimetoka nacho hapa ni nini? Watu wa Mungu, kama hauna password ya kutoa kimeo fulani, uta struggle sana kwenye haya maisha. Mimi nina password ya kudili na uhitaji. Yaani hivi nikiwa nataka hela, yaani imekuwa ni so strong kiasi kwamba naweza nikafanya saa hiyo alafu matokeo yakatokea saa hiyo. Okay. Ajisifie na ajisifu kwa sababu hii kwamba ananijua. Anasema nafsi yangu inajisifu katika Bwana. Praise the Lord. Juzi nimekaa sehemu. Nilikuwa ibadani. Haleluya. Nilikuwa ibadani. Ibada inaendelea. Ikaingia hela kwenye simu yangu chap. Nikutajie kiwango. Unapopenda mambo yasiyokuhusu. Unapopenda mambo yasiyokuhusu wewe. Hela ikaingia chap. Nikaiangalia ile hela nikaona hainitoshi. Ni nyingi, ni nzuri. Ila nikaona haifanyi nini? Hainitoshi. Nilikuwa na hela nyingine ambayo inaendana na ile. Kwa hiyo nikaichukua ile niliyokuwa nayo. Yaani hapo hapo sikuwaza mara mbili. Sinataka hela mimi. Oh, mbona kama hamtaki ushuhuda? Haleluya. Nikatoa wallet yangu shwa shwa. Nikatoa mpunga. Napenda kutoa. Nisipotoa muda mrefu sina furaha kwa sababu najua nitabaki mahali pamoja muda mrefu. Nikatoa hela. Sikilizeni, angalieni watu wa Mungu. Nikatoa hela, nikaenda naiweka madhabahuni. Naiweka tu narudi. Na nilitoa kwa namna ambayo mtu asingeweza kujua kwa sababu tulikuwa tuko busy kinoma. Kila mtu anaomba, huyu anafanya nini? Mimi nikachukua tu hela yangu, pap, nikaenda nikaweka madhabahuni. Natoka watu wa Mungu, madhabahuni hapa natoka, narudi kwenye kiti changu kwa sababu nilikuwa sihudumu mimi wakati huo. Narudi kwenye kiti changu. Yaani ile narudi tunafanya hivi. Mtu pembeni yangu ananipa hela. Are you hearing what I'm saying? Mnanisikia watu wa Mungu? Sasa mimi sitoi hela kwa sababu nimehubiriwa kanisa. Nilianzaga kwa kusikiza mahubiri, toa utafanya. Lakini kadri ninavyozidi kuendelea, ninataka nitengeneze ufahamu wangu. Yaani sayansi nyuma ya haya mambo ni nini? Nimesema nini? Nimesema nini? Haleluya. Kuna watu mimi kwenye maisha yangu siwezi kukutana nao alafu nisiwape hela. It will not happen. Kuna siku nilimpa mtu hela, mtu wa Mungu. Kuna siku nilimpa mtu wa Mungu hela, alafu nikamuomba nauli. Hivi mmeelewa? Yaani hivi, maana yake nilitoa kila nilicho nacho. Nilikuwa na 500,000 siku hiyo. Nikatoa 500,000 yangu nikampa. Ndio niliyokuwa nayo saa hiyo. Nikatoa 500,000 yangu nikampa. Sikuwa na nauli. Tukaendelea endelea, baadaye nikamwambia una 10,000 hapo. Hana, nimekupa hela unasema huna. Acha roho mbaya. Hallelujah. Are you getting my point? Are you getting my point? Kuna mtu siwezi kukutana naye nisimpe hela. It is not possible. Do you know why? Nimejifunza katika kutembea kwangu na Mungu kwamba kuna watu ambao kila nikikutana nao ni fursa ya mimi kuacha hela mikononi mwao. Kwa hiyo hela aliyonipa hiyo. Hiyo hela aliyonipa ya nauli shilingi 10,000. Nikachukua zangu Bolt. Brrrr. Kesho asubuhi mzigo huu hapa kwenye account. Kesho asubuhi. Nyie mnasikia? Mnasikia? Acha niwape habari. Acha kukaa kizembe.
Wewe kama unataka kuwa na matokeo, nisikilizeni watu wa Mungu. Kabla sijaanza huduma mimi nilikuwa muoga wa hela. Ngoja sasa niwaambie kwani nini bwana? Haleluya. Mimi unajua mimi nitakiwa niwe nimeanza huduma zamani kuliko leo. Ila nilikuwa naogopa. Unajua nilikuwa naogopa nini? Hela. Sasa mimi nianze kuomba hela. Mimi nachukia mimi kuomba sadaka. Nyie. Jamani, sasa sijui unaona hata kanisa tunavyoendesha hapa, hauoni tukiomba hela. Kusema sasa jamani, unajua bila ninyi. Unajua nilichotaka kusema, si ndio? Bila ninyi hatuwezi. We. Bila wewe nani? Hizo ndo zilikuwa. Kwa akili yangu ikasemaga hivi. Haleluya. Akili yangu ikasema hivi, sasa sikia, achana na uchungaji kwanza, katafute hela. Ukizipata ndio uje ufanye kazi. Unakuja na vibunda. Mbia haleluya. Tunamshukuru Mungu. Tumenunua viti 1000 vya kanisa. Haleluya. Ujinga wangu sasa huo. Mungu ananiangalia sehemu. I was so afraid about money. I was so concerned. I was so concerned. Wewe ambaye unaogopa, yani hata ukitaka kutoa hela hivi unawaza itakuwaje, kwa sababu wewe maisha yako unayaona na hiyo hela. Yani kesho yako wewe ipo kwenye hela ulionayo. Ndio maana hata kutoa huwezi. You are so afraid, nikitoa itakuwaje? You see, that is the problem. Tunaishi mahali pawili tofauti. Sasa sisemi kwamba usiishi bila budget. Sisemi kwamba utapanye hela. That's not what I'm saying. Lakini I'm saying Bwana akikwambia toa hela, inategemeana na umeenda umbali kiasi gani katika ufahamu na Mungu kuhusiana na mambo ya hela. Nimekuja kugundua katika vitu vinyonge kwenye haya maisha, pesa ni kitu kinyonge. Nikutana na mtu wa Mungu mmoja akaniambia hivi, akasema watu wote ninaojuana nao wakijaga kwangu wanakuja kuomba hela. Wewe ndo mtu pekee mtumishi yani. Hivi nyie, hivi unajua ni kazi kiasi gani mchungaji kwenda kutoa hela kwa mchungaji mwenzake? Hamuelewi, kwa sababu kila mchungaji anaamini kwamba yeye ndo mkusanya sadaka. Ndo maana pastors wanakufa maskini. Yule mtu wa Mungu akasema tangu nimeanza utumishi huu hakuna mchungaji amekuja kwangu kutoa sadaka. Ndio maana hao wachungaji sasa kawaangalie, kila siku wako kwenye kuomba, kila siku wako kwenye kuomba watu, jamani tunaomba hela. What life is that? Akanishangaa akasema wewe ni mtu aina gani? Do you know why? Do you know why siwezi kwenda? Unajua kwa nini siwezi kwenda kuomba hela kwa huyo mtu? Kwa sababu ninajua ana kitu anachoweza kunipa kuliko hela. Ana kitu anachoweza kunipa kuliko hela. Watu wa Mungu, hela ni kitu kinyonge kuliko unavyofikiria. Money is very weak. Kuna vitu vinaitwa utajiri wa kweli, ni spiritual substance. Ukikutana na mtu wa Mungu usifikiri anaweza kukupa nini cha kimwili, fikiri cha kiroho ambacho anaweza kukupa. If I'm blessing you, sema amen. Kama ninakubariki sema amen. You see, unatakiwa kuwa mwanafunzi wa mambo ya kiroho. Kuna mwamba anaitwa John G. Lake. Na wasimuliaga story ya John G. Lake, ni moja kati ya my favorites. Ni mzee ashalala, hayupo. Yupo katika umilele huko. John G. Lake alikuwa na kitu anaita healing technicians. Healing nini? Nyie mnajua ya technician? Ni practitioners, si ndio? Ni mafundi eti? Ni mafundi waponyaji. Yule mzee alikuwa na hao watu wake. Yaani hivi, kwa mfano sisi tuko Dar es Salaam hivi, wakitupigia sijui wapi huko kuna mgonjwa hawezi kuletwa, anahitaji kufuatwa. John G. Lake alikuwa anawatuma vijana wake, anasema Elijah, Morogoro kuna mtu ana kesi 1 2 3. Nenda. Usirudi mpaka amepona.
Myasikilize vizuri maneno yangu. Usifanye nini? Usirudi mpaka amepona. Maanake usiende alafu tuletee stori za Mungu atakuponya polepole. Sio namwambia mtu anasema God will touch you slow slow. Nenda hakikisha haurudi mpaka mtu amefanya nini? Mtu mpaka uwe na ujasiri wa kuagiza watu namna hiyo, manake umewapa password za uhakika. Nitakiwa niwe naongea na wahubiri haya mambo eti. Unanielewa mtu wa Mungu? Sema na mimi password. Sema tena passwords. Sema tena password. Mwambie mwenzako kuna password. We password inayokupa ujasiri na maisha ni nini? Yaani wewe upo tu. What is your confidence about your future? Hallelujah. I said hallelujah. I said hallelujah. Number 4. Jenga kuta za ulinzi. Unataka kushughulika na mateso alafu yasiinuke mara ya pili, fanya nini? Jenga kuta za ulinzi. Nimekwambia mara nyingi sana, adui anapoingia kwenye maisha ya mtu na akaondoka, haondoki milele, anaondoka kwa kitambo kidogo. Ni vizuri kujijengea kuta za ulinzi zinazohakikisha kwamba tatizo liking'olewa halipati nguvu tena ya kurudi. Are you hearing what I'm saying? Ukimshinda adui mara ya kwanza, don't relax. Haujamaliza mambo, ndo kwanza unaanza. Kila kumshinda adui huwa kunamkaribisha arudi mara ya pili. Every time unapomshinda adui katika eneo fulani, that is not the end. Hiyo victory ambayo umeipata kuhusu huyo adui kwenye hilo eneo, that itself itamuinvite arudi mara ya pili. Mathayo sura ya 4, sorry. Luka sura ya 4 mstari wa 13. Luka sura ya 4 mstari wa 13 anasema hivi, basi alipomaliza kila jaribu, Ibilisi akamwacha akaenda zake kwa muda. Sema akamwacha kwa muda. Sema akamwacha kwa muda. Haleluya. Adui alimjaribu shetani na yale majaribu matatu. Shetani alimjaribu Bwana Yesu na yale majaribu matatu. Maandiko yanasema baada ya kushindwa kwenye yale majaribu matatu, alimwacha kwa muda, hakumwacha milele. Kwa kama Yesu angerelax kusema sasa nimemshinda kwenye haya matatu, it is done. No, angekuwa kwenye hatari kubwa sana. Anasema alimwacha kwa muda. Maana yake nini? Maana yake atarudi huyo. Unapomshinda leo, uwe na uhakika kesho atataka kurudi. Ndio maana lazima ujenge kuta za ulinzi. Moja kati ya namna ya kujenga ukuta wa ulinzi ni kufanya matamko ya imani juu ya ushindi ulioupata. Ushindi wangu ni wa kudumu. Unaona huo ukiri naokuambia mtu wa Mungu. Ushindi wangu ni wa kudumu. My victory is permanent. My miracle is permanent. Unafanya muujiza wako kuwa wa kudumu kwa maneno ya kinywa chako. Uponyaji wako unakuwa ni wa kudumu kwa maneno ya kinywa chako. Unapo affirm kwamba ulichokipokea ni cha kudumu, hakitaondoshwa, ndo namna ambavyo unabakiza huo muujiza. Kwa mfano, anasema Bwana atakomesha mateso, hayatainuka mara ya pili. Ufanye huo kuwa ni ukiri wa imani yako. Bwana amekomesha teso hili, halitainuka mara ya pili. Are you seeing? That is a prophecy. Halitainuka mara ya pili. It's a prophecy, ni unabii. Hayo maneno ambayo yanakuzungushia wigo. Sio kwamba halitajaribu kuinuka mara ya pili. Litataka, lakini already litakuta ulishatabiri. Halitainuka mara ya pili. Na maneno yako yata neutralize hilo jaribio la pili la jaribio kuinuka. Are you getting what I'm saying? Surround yourself na ukuta wa ulinzi kwa kufanya matamko ya imani. Umemwombea mume wako ametengamaa, na alimaanisha kabisa, alitubu kutokea ndani, akaapa na kuapa. I swear sitakusumbua tena, nimekutesa sana. Uliposikiza yale maneno, wewe mwenyewe unajua kabisa haya maneno kuna mawili. Kama huyu mwamba amenidanganya na anavyoongea maneno yako deep hivi, basi huyu mwamba ni msanii kupita kawaida. Ila on the other side, you know alikuwa sincere. I swear my baby, kuna mwamba alisema hivi. Kuna mwamba alisema hivi. Tuache.
Haleluya. Ushapewa ahadi alafu unahisi kama ahadi hiyo anayeitoa ni Mungu, kumbe ni mtu. Alafu hata hujapita muda mrefu akavunja ahadi yake. Anakuchiti tena. Anaanza kutelekeza watoto, anafanya nini? Do you know why? Kuna kiwango cha ushindi ulikipata, lakini ulichosahau ni kuzungusha ukuta. Badiliko la mume wangu ni la kudumu. Badiliko la mtu wangu ni la kudumu. Speak words. Ongea maneno yanayolinda muujiza wako. Hallelujah. Detach yourself from the control of the problem. Detach yourself from the control of the problem. Jitenganishe na utawala wa hilo tatizo. I'll tell you kwa nini tunaomba, tunafanya nini na hatupati matokeo ya maombi yetu. Ni kwa sababu tunaomba lakini mioyo yetu, hey, sijui Mungu atakusaidiaje. Unahitaji kuelewa uzito wa hiki kitu. Unapokuwa na tatizo ukaanza kulishughulikia, hatua ya kwanza ya kulishughulikia lile tatizo ni kuliondoa kwenye moyo wako, sio kuliondoa kwenye maisha yako. Ni tatizo lililoondoka kwenye moyo ndo linaweza likaondoka kwenye maisha. Manake linyime uwezo wa kukutawala. Fika mahali ambapo umelinyima nguvu ya kukunyima usingizi, umelinyima nguvu ya kukunyima hamu ya kula. You free your heart. Nimekwambia mara nyingi, moyo usio na dhoruba ndio unaoweza ukatuliza dhoruba za nje. Kwa dhoruba ya kwanza ya kutaka kuituliza sio ya kule nje inayotokea kwenye maisha yako. Ni dhoruba ya moyo wako. When your heart is troubled, moyo wako hauna rest, hauna pumziko, unadunda dunda namna hii. Remember, katika hali hiyo hauwezi kumshughulikia huyo adui na ukamshinda. Free your heart from the control of that problem. Weka moyo wako huru kutoka kwenye utawala wa hilo tatizo. Nitaliombea nikiwa ninaweza kula. Actually nitakula alafu ndo nitakuja kuliombea. Look at you, unaisha kisha una stress. Na moyo unaona kama ni ushuhuda eti. Yaani I can't eat. Ila hapo mimi ndo sitawahi kufikia. Kwenye kuto kueat. Mimi sile kwa sababu nimefunga, sio kwa sababu nina stress. Stress ininyime chakula. Nyie chakula ni kizuri. Au huyu mtu naye atakuwa anakula tu vyakula vya ajabu eti. Yaani ukipima hilo tatizo na utamu wa chakula, unaruhusu tatizo likunyime kula. Huwa unakula nini kwani? Food is beautiful. Hallelujah. Listen, when you go to pray, kinachokupeleka kwenye maombi lisiwe ni tatizo, iwe ni ahadi ya Mungu juu ya hilo tatizo. There is a big difference. There is a big difference. Siendi kuomba, siingii kwenye mfungo kwa sababu ninaumwa, kwa sababu nimepungukiwa. Sio matatizo yanayonifanya niombe. Nimeangalia zaidi ya tatizo, nililipima lile tatizo alafu nikaenda upande wa pili, nikaangalia ahadi ya Mungu inasemaje. Bwana alisema hivi, ombeni nanyi mtapewa. Kwa siendi kuomba kwa sababu nimepungukiwa, ninaenda kuomba kwa sababu Bwana ameniambia nikiomba atanipa. Maanake ni kusema ninapoomba niko supply conscious kuliko nilivyo lack conscious. Did you hear how deep that is? Niko supply conscious. Nimeona kwenye neno yuko tayari kunipa. Nimeona kwenye neno yuko tayari kunibariki. Nimeona kwenye neno yuko tayari kunipa hatua nyingine. Nilichokiona kikanipeleka kuomba, sio tatizo.
Ukipelekwa na tatizo utakuwa unalalamikia tatizo zaidi. Ukipelekwa na uwezo wake utakuwa unautamka uwezo wake juu ya tatizo lako. Hatuendi kwa Mungu kuelezea ugumu wa matatizo yetu. Tunayapeleka matatizo yetu mbele za Mungu kuyaelezea ukubwa wa Mungu wetu. Tuko conscious na nguvu zake kuliko tulivyo conscious na ukubwa wa tatizo. Tunaitwa kwenye maombi na ufunuo wa neno tuliopata kuhusu ile eneo, sio na tatizo. Did you hear what I said? Nimeona katika neno lake anasema meza ya mwenye haki itazungukwa na watoto. What a promise. Think, nyie mnasikia? Yaani kabla hujaanza kuomba umekaa hauna uzao kwa mfano, bado hujapata watoto, you want kids. Umeona kwenye neno lake anasema meza ya mwenye haki itazungukwa na watoto. That is a revelation. Huo ufunuo ukapaint picha ndani yako namna familia yako itakavyofanana ukiwa na watoto 12 mezani. Unataka kuzaa watoto wawili, unaona huyu? What is your problem? Hauna chakula cha kutosha au? Ni ada inakusumbua? Zaa! Receive grace. Maisha yanafanya we maskini. Unaogopa wewe kusomesha au? Tutakusomeshea, leta kanisa litakusomeshea. Hivi tuna shida gani siku hizi? Mtu ukiwaza watoto unawaza tu wawili, wa kiume na wa kike. Wewe acha ujinga. Of course kupanga ni kuchagua, si ndio? Na kuna mimi hapa. Mpaka Bwana atakaposema yatosha. Nasema Bwana, nimeshindwa kutii maagizo yako mengi, lakini la kuzaa na kuongezeka sitakuangusha. This one I will make you proud. Kitu juu ya kitu. Haleluya. Kwa sababu fikiria maandiko yanasema hivi, meza ya mwenye haki itazungukwa na wana. Hivi wawili wanaweza kuzunguka meza? Watu wa Mungu, nyie ufunuo, kwa nini mnakuwa hamna ufunuo? Meza inazungukwa. Yohana, Yehoyakim, Yehoshafat, nyingine ya Yona, Yusufu, Yuda, Yeroboam, Yese, Yamkini. Hilo sio jina. Yekonia, ye zimezunguka meza. Alafu wewe ndio umekaa pale. Baba na mama mnagawana, mmoja anakaa upande wa meza, meza zile ndefu, sio unatengeneza kama meza ukiweka sahani tatu imejaa. Hiyo ni meza. Hiyo ni studio. Watu wa Mungu, Mungu akupe grace. Hiyo ni stuli. Mungu akupe grace. Ukiwaza nyumba, wewe unawaza vitu vya ajabu. Ukiwaza nyumba, waza vitu vya ajabu. A mansion. Wanafiki sasa, wanafiki na mambo yao. Unaona? Hawa wanapenda sana mambo ya dunia. Wewe upendi mambo ya dunia wewe, si ndio? Uko shule kufanya nini ili upate mambo ya kiroho? Kozi unasomaje? Inaitwa theolojia au? Naamka asubuhi ukatafute hela, unajidai upendi hela. Toa sadaka basi wewe ambaye upendi hela. Hela wewe huwezi kutoa hiyo. Una kwanza. Hela zinawapenda wanaozipenda. Jishaue nazo uone. Jidai upendi hela. Zitakuweka mahali pake. Hela hazina unajidai unazikataa, zitakukataa. You don't like money. Money will not like you square. Anasema pesa ni chanzo cha maovu yote. Money is the root of all evil. Hajasema hivyo. Alisema the love of money. Kwa hiyo mchungaji unasemaje? Ile andiko linatuambia tusipende. Sio kupenda huko. The love of money ni wale ambao wanaipenda pesa kiasi kwamba pesa imekuwa ni maisha yao.
Hawezi hata kusaidia mtu, hawezi kufinance miradi ya ufalme. Kila ibada, yani pesa ndo ibada yake. That is a problem. Oh, hupendi hela. You are in big problem. You are in a big trouble. Money likes me. Unaona hela, unavyotoa hela, unavyotoa hela, unavyotoa sadaka yako. Umefinyanga hivi kahela, umekafinyanga. Yani umekafinyanga hivi kahela. What is your problem you? What is your problem? Do you know why sadaka tunaziweka kwenye bahasha hapa kanisani? Tunajaribu kuiambia pesa yetu, we respect you. Treat us well. Umefinyanga kahela, umefinyanga kahela, umefinyanga kahela. Ukileta mkononi wangu nakwambia kaipange hiyo hela. Unanipa hela umeifinyanga hivyo? How? Panga hiyo pesa, weka vizuri. Afu I love money. Money can do a lot. Watu wa Mungu, asikudanganye mtu. Usiseme maisha bila hela na ya hela ni sawa, sio sawa. Usiseme nguo ni nguo tu, hamna. Nguo sio nguo tu. Ni sawa kuanzia mahali ulipo, usijiwekee pressure. Usitake kutumia kuliko uwezo wako. Don't do that. Lakini moyoni mwako uwe umeamua, mimi I will never be poor kwenye maisha yangu. I hate poverty. Unataka cha kuchukia, uchukie umaskini. Kwa sababu umaskini una chanzo chake katika shetani, sio katika Mungu. God is not glorified with poverty. Nimefikaje tena huko? Meza ya mwenye haki sasa, umeelewa? Meza ya mwenye, unakuwa na meza, yani meza unawaza mansion, unajenga nyumba, meza inaanzia hapa mpaka kule. Wewe ukinichukia mi fresh tu, lakini I have to tell you, wewe ndoto zako za maisha, unavyopambania maisha mwenyewe, yani unawaza vitu vya ajabu. Stupid things. Nyumba, unataka nyumba ya ndoto zako, vyumba vinne. Kwani naihubiria dunia hapa, sinaongea na washirika wangu? Kama hawataki si wasitaki huko duniani. Jenga nyumba. Jenga nyumba, unaweza kutuhost wageni kadhaa comfortably nyumbani. Mambo ya wageni wanakuja wanalala na watoto. Mimi mambo gani tena hayo bro? Watoto wakalala sebuleni. Sasa sikia, vipi pastor kama ndo tuko hapa sasa hivi? It's okay. It's okay, it's okay. It's very okay kama ndo tuko hapa sasa hivi. Lakini ndani yako wewe unasikia hasira kuwalaza watoto wako sebuleni kwa sababu wageni wamekuja. Usikie hasira. I'll build a house. Nitajenga nyumba. Sio moja. Watoto wangu watakaa comfortably. Aliyesema self-contained room ni kwa ajili ya baba na mama peke yake ni nani? Nyumba nyingi self-contained ni kwa ajili ya nani? Self-contained baba na mama. Watoto hawahitaji hiyo huduma. Mpaka wasafiri. No. Sema it is possible. Sema na mimi it is possible. Sema na mimi it is possible. Kuanzia wiki ijayo Jumatatu mpaka Alhamis tuna maombi hapa ya kuchukua mwaka unaokuja. Kila siku. Oh yeah. Kila siku tunakutana hapa kwa ajili ya kuchukua mwaka unaokuja. Mimi I don't care. Yaani hii wiki nitakuwa naongea vitu vya ajabu. Nitakuwa nawaambia wanafunzi pokea nyumba. Akatae yeye tu. Akatae yeye tu. Yeye ambaye anaanza nyumba tena. Mimi bado mwanafunzi. Unaona ujinga huu? Kuna wanafunzi wanakuja chuo wanatokea kwenye nyumba zao. Hivi wewe unajua ukipita mchakato wa kawaida itakuchukua miaka mingapi kujenga? Unafahamu? Tunakurahisishia maisha, tunatamka maneno kwenye maisha yako badala ya kuyapokea. You guys, kazi yetu sisi ni kukurahisishia safari kwa maneno ya nguvu tunayotamka juu ya maisha yako. Are you hearing what I'm saying? Kwa usiseme mimi bado mpaka nipite hapa ndo niende pale. Safari yako itakuwa ndefu sana. Wewe unajua mpaka mtu anafika kujenga nyumba inamchukua miaka mingapi? Bongo hii. Amalize chuo. Miaka mingapi ya kutafuta kazi? Miwili kama Mungu akimsaidia. Anapoanza anaanza na shilingi ngapi? Anaanza na hela ambazo sio hela.
Afanye kazi miaka mingapi? Hapo unalipa deni la boom uliokuwa unakula ukiwa chuo. Unadaiwa hiki, sijui nini na nini. Yaani by the time unakuja kuwa na nguvu ya kutaka kujenga, time imeenda. There is a way tunaweza tukayacheat maisha. There is a way tunaweza tukayadanganya maisha. Namna mojawapo ni kutamkiwa maneno. Yaani ukisikia pastor anatamka, wewe sinzia muda wote. Ukisikia pastor anatamka sema ehe, amen. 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 Do you know why mimi utumishi wangu utakuwa unazidi kukua? Kwa sababu mimi sikaagi hivi. Yaani nikiwa nimekaa hivi sijatamkiwa maneno muda mrefu. I'm not comfortable. Do you know kwa nini tulienda Mbeya ile safari ya kwanza? Mwage mnajua vitu vingine ni vizuri kuwaambia. Tulienda Mbeya ile trip, moja kati ya vitu vilitufanya, na tulipokuwa tunaondoka huko na Pastor Tony tunaenda Mbeya, akili yetu ilikuwa inasema hivi: twende kwa yule mzee akatubariki. Akafanya nini? Wenyewe wanapotusubiri wanasema men of God are coming. Watumishi wa Mungu wanakuja kuyabariki maisha yetu. Sisi tunaenda kufanya nini? Kubarikiwa. Yule mzee, wewe jiambatanishe na watu wenye akili. Unanisikia mtu wa Mungu? Yule mzee tumefika tu wanatupokea. Hatujaingia mjini bado, walitufuata nje ya mji. Mmetoka airport hivyo mnakuja, wakatufuata sema, wakasimama pale. Yule mzee anatupokea, ndo anatupokea hivyo. Hatujafika mjini bado. Hey, hamjambo wanangu. Si nani nani nini? Yule mzee ndo anayeniitaga Eliudi. Usilete Uswahili wewe, Eli wapi wewe? Si tumekulea wewe. Akatushika mikono barabarani. Barabarani, akatushika mikono barabarani. Manto ya takayatuja. Mandozo kotakata. Piga maombi, unapigiwa maombi barabarani, wewe ulivyo mstaarabu ona. Kapigwa maombi. Basi tumerudi kwenye gari, nikawa namwambia jamaa wangu, naambia oya, vile vimate vya mzee mbona kama vilikuwa vina cheche hivi yani, au ni mimi tu nilikuwa nasikia kama cheche zinaniangukia huko. Wewe hata kutemewa mate utemewi mate, mate ya wazee yana nguvu. Nyie tuliombewa ile safari, tuliombewa ile safari, tuliombewa ile safari. Kabla ya ibada mzee ameshafika. Hapo mmeenda kudumu, mmeenda kudumu kanisani kwake hapo. Tuombe. Makabagada, ikabagababa, baba baba baba, mnamaliza. Mkitoka mnaingia tu maombi. Tagabagaba, bagabagaba, rrr. Siku ya mwisho mnamaliza ibada. Mhubiri asiyekuwa na akili anasubiri bahasha. Alafu kuna akina sisi tuliofunzwa. Unatoka Dar es Salaam na hela. Nyie mimi huu mji nitautikisa. Nyie simpo. Mimi nimeombewa, nyie mimi nimetumwa, nimezindikwa. Mwepesi mwepesi hapa mjini, mpasta wako hajawahi kukufanyia maajabu yoyote, upo tu. Bro, kuna ombi ninaweza nikakuombea hadi nywele zako hizi zikajua kwamba leo nimefanyiwa jambo. Unaombewa umeshikwa hivi hivi. Kuna ombi bro, unaombewa. Unaombewa, yaani unatoka hapo masikio, mishipa, kila kitu kinasema kuna kitu imeniingia leo. Mzee aliomba yule, aliweka mkono hivi. Kwanza alivyonishika unasema hii kichwa isipopasuka leo. Achilia vitu na unavisikia vinatembea kweli. Niko na bahasha yangu mkononi. Maombi yanaisha. Unaona hivyo wewe hujawahi kuombewa na mchungaji wako, yani wewe. Na kuna tofauti ya mchungaji na babako. Kuna watu wamehama, wametoka kuwa mhubiri wetu, wamekuja kuwa mchungaji wetu. Kuna watu wamehama, wametoka kuwa mchungaji wetu, wamekuwa baba yetu. Kuna tofauti ya baba na mchungaji. Mimi hauji kunisikia namuita mtu mwanangu ambaye hajaniita babangu. Unajua kwa nini? Sio maneno. Sio maneno, ni ufahamu wa kiroho. Acha bahasha pale, mzee akapiga maombi. Sikia, siku hiyo hiyo. Yaani mimi nampenda Mungu. Siku hiyo hiyo nimeacha mpunga pale, nimeacha mpunga dakika 15, sio nyingi. Ndo naondoka hapo na wife flight nirudi da. Dakika 15 bam. Nikapokea mbahasha bro, mara mbili ya bahasha nilioacha ndani.
Sasa mimi sikuifurahia ile hela. Ile hela kwangu ilikuwa ni ujumbe. Kusema yale mafuta uliyopokea pale mbele yameanza kufanya kazi. Are you getting my point, mtu wa Mungu? Yaani pesa ni kitu kinyonge nyie. Mimi nikipata hela saizi siwazi nikanunue nini. Nawaza, je, Mungu haitaki hii hela? Kama haitaki ndio naenda kuitumia. Sio niitumie alafu ikibaki. Kanisani kuna nini? I don't do that. Mtumishi, yaishi haya maisha kiasi kwamba mke wako anapokuja anatakiwa akute unayaishi tayari. Wanasumbuaga sana hawa ukianza kuyafanyia mazoezi wakishakuja. Aje akiwa anajua hela zako zote ni hela za Mungu. Are you hearing what I'm saying? Sema pesa ni kitu dhaifu. Nataka nikuombee maombi machache. Leo nimekusudia hatupitilizi hata dakika moja. Tutaenda nyumbani kwa wakati. Niwaombee. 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 Na unajua wakati najiandaa nilisemaje? Nilisema leo sitasimama kwenye mafuta yangu, nitasimama kwenye mafuta ya wazee wangu. Kwa today I want to bless you kama mtu aliyebarikiwa na baba zake. Mimi ni mtu niliyebarikiwa na baba zangu. Leo nataka nikubariki wewe. Somo langu lenyewe nimeshindwa kufundisha. Mahangaiko mengi. Ila niwaombee sasa, au vipi? Niangalieni huko. Niangalieni huko. There is a reason Mungu amekuleta hapa. So I want to pray for you. I want to pray for you.
Yakota pradila gabosa le ando brekupe le kuparadia zojata kapredigoba le komparida tuvaradigo balesco pataya la sakaya mantaria li ando brekuparadiga lizojata kaye monde le korebosa katabayaba la ande protuka paribare. Baba, angusha kitu juu yangu leo, angusha kitu juu yangu leo,
Rintarabo
angusha kitu juu yangu leo, angusha kitu juu yangu leo, angusha kitu juu yangu kitakachoharakisha safari yangu.
Kandarabos Tarabayeke makandarabosia Sheke makandarabosia
Hey. Rando sakataba yamana lazojata kabarido gobaske peleba le kore bonte kerimoska paradia lizojata kabarida gobaska pataba mbrande kutakaba lezojata kabari mandoredia ligo baruske pele mantakabada.
Makanda Tarabayeke makandarabosh Mayeke makandarabosia Makandarabaria Rabosi marika makandarabosheke ritarabaye.
Katika jina la Yesu Kristo tumeomba.
Nina maombi ambayo nimeyapokea kama agizo leo. Ombi letu la kwanza tutaomba kwa ajili ya wanawake wote ambao mko hapa ndani. Hallelujah.
Amen.
So kama wewe ni brother uko hapa ndani, ili ombi unaona alikuhusu, please understand linakuhusu, kwa sababu kuna dada zetu wako hapa, kuna mama zetu wako hapa, lakini tunao wengi ambao hawako hapa tunawawakilisha leo. Kanisa la Bwana, hallelujah. Kanisa la Bwana, hallelujah. Kanisa la Bwana, hallelujah.
Amen.
Adui alipoingia duniani mara ya kwanza hakwenda kwa mwanaume, alienda kwa mwanamke kwanza. Kuna kitu inatuambia target ya kwanza ya adui sio mwanaume, ni mwanamke. Na bahati mbaya hata adui anapomwelekea mwanamke sio kwa sababu yake, ni kwa ajili ya wengine walio nyuma yake. Kwa sababu adui anapomwelekea Eva haikuwa kwa sababu ya Eva, ilikuwa kwa sababu ya Adamu pamoja na uzao ambao ungetokea baada yao. So tunapoomba haya maombi kwa ajili ya wanawake for these few minutes, liangalie kwa uzito wake. It is not just about the woman per se. It's about those that come behind her. Are you hearing what I'm saying? Unanisikia mtu wa Mungu? Mungu alipokuja duniani anataka kuokoa ulimwengu, hakwenda kwa mwanaume, alienda kwa mwanamke kwanza. So ajenda ya shetani na ajenda ya Mungu wote wanamtafuta kwanza nani? Mwanamke. Adui akimpata mwanamke amepata kizazi. Mungu akimpata mwanamke ameipata dunia.
Alipompata Mariam akatupata sisi wote kutokea kwa Mariam. Are you hearing what I'm saying?
Amen.
Kwa kuna namna mwanamke anaserve kama lango la ulimwengu wa roho. Sema mwanamke ni lango.
Mwanamke ni lango.
Na leo linatolewa kwa ajili ya Bwana.
Hilo linatolewa kwa ajili ya Bwana.
Inua sauti yako, sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Kama ni mwanamke utaongea haya kama wewe na kwa niaba ya wanawake wengine. Kama ni mwanaume utaongea haya kwa niaba ya mama zetu, dada zetu na binti zetu. Sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Leo e Bwana, tunawatoa wanawake wote na kuwaleta mikononi mwako.
Leo e Bwana, tunawatoa wanawake wote na kuwaleta mikononi mwako.
Ninawakabidhi wanawake wote wanaonihusu.
Ninawakabidhi wanawake wote wanaonihusu.
Ninawakabidhi wanawake wote wanaonihusu mikononi mwako katika jina la Yesu.
Ninawakabidhi wanawake wote wanaonihusu mikononi mwako katika jina la Yesu.
Mikononi mwako Bwana. Mikononi mwako Bwana. Mikononi mwako Bwana. Mikononi mwako Bwana.
Mikononi mwako Bwana, mikononi mwako Bwana, ninajikabidhi, ninamkabidhi mwenzangu katika jina la Yesu.
Mikononi mwako Bwana. Ninajikabidhi, ninamkabidhi mwanamke mwenzangu katika jina la Yesu. Adui asitupate, asitushinde, asituweze.
Adui asitupate, asitushinde, asituweze.
Kila shambulio dhidi ya mwanamke yeyote mahali hapa na tunaowawakilisha katika jina la Yesu, hilo shambulio liharibike, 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 liharibike.
Kila shambulio dhidi ya mwanamke yoyote mahali hapa jina la Yesu, hilo shambulio liharibike, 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 liharibike.
Kila vita inayomwelekea mwanamke yeyote miongoni mwetu na watu wetu, hiyo vita haribika, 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 haribika.
Kila vita inayomwelekea mwanamke yoyote miongoni mwetu na watu wetu, hiyo vita haribika, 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 haribika.
Kila silaha zilizofanywa kinyume na wanawake walioko hapa na tunaowakilisha, haribika, haribika.
Kila silaha zilizofanywa kinyume na wanawake walioko haribika, haribika.
Pray, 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 pray.
Osheke makandarabosia, kila silaha rintaramayeke makandarabosia, rima sheke makandarabosia, rintaramayeke makandarabo, rikima kanda, kila silaha
Pray. Jakatabaya baraba. Lezobre koparamantori baska pataba. Yago breketole moska patabaraba.
haribika kwa jina la Yesu, haribika kwa jina la Yesu,
La kore boska patabarabaya.
haribika Yesu, haribika kwa jina la Yesu.
Jakata bregedelos.
Ritaramayeke makandarabosheke, rimaye makandarabosia, rintaramake makandarabo, rikima kandarabosheke.
Limonta kabaradia.
Kila mshale wa adui ulioelekezwa kwa mwanamke, haribika kwa jina la Yesu, haribika kwa jina la Yesu.
Bashata ya bato ya takaba. We contend for our women.
Tarabosheke makandarabosia, ritaramayeke makandarabosia, ritaramayeke makandarabo, sheke makandarabosia, ritaramayeke makandarabo, ritaramayeke.
Tunawapambania wanawake wetu. Tunawapambania wanawake wetu. Kila mshale wa uovu kinyume nao. Kila shambulio la adui kinyume nao. Whatever attack, whatever attack must bow today, must bow today, must bow today, must bow. We break, we break, we break, we break every arrow.
Must bow today. Ritarabosheke rima makandarabosia,
We break every arrow. We break every arrow. We break.
We break every arrow in the name of
Omba mwanamke, omba. Omba mwanamke, omba. Ombea tumbo lako, ombea maisha yako, ombea hatima yako.
kila silaha
Wewe ni lango lililotolewa kwa Bwana. Wewe ni lango lililotolewa kwa Bwana. Wewe ni lango lililotolewa kwa Bwana. Jakatakabarabayaba. Zeketeketelemo shakatabada. Jakatapatoke zekete.
Haribika kwa jina, haribika kwa jina la Yesu, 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 haribika kwa jina la Yesu.
Jabrakatuperegede. Lazokota padabaraba. Lilokorebo shakata. Yakatabayabalegada. Yakatubrekete mentoradia.
I break you, I break you in the name of Jesus. Haribika kwa jina la Yesu, haribika kwa jina la Yesu, haribika kwa jina la Yesu.
Pray, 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 pray. Pray, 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 pray.
Kila silaha ya uovu, kila mshale ulioelekezwa, haribika kwa jina la Yesu, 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 haribika kwa jina la Yesu.
Kuna vitu vinavunjika. Kuna vitu vinavunjika. Kuna vitu vinavunjika. Ratakadosh katabaya.
Raboshe kema kandarabo, ritarabayeke kanarabosia, rimaye kema kanarabosia, ritarabayeke makanarabo, rimaye kema kanarabo.
Rakuta kapate kezuta kapata.
Kila silaha iliyo haitafanikiwa kwa jina la Yesu.
Jataya mantore bosakata. Jakatubreketekepe.
Ritarabayeke iliyoakiliwa watoto, iliyoelekezwa kwa uzao, katika jina la Yesu.
Katika jina la uweza la Yesu Kristo tumeomba. Mikono ya wanawake yote iwe juu sahihi katika jina la Yesu.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kama mtumishi wa Mungu niliyewekwa juu ya maisha yako, kila mwanamke anayesikia sauti hii, ninamtoa kwenye listi ya wanawake watakaokuwa wahanga wa kazi za adui katika jina la Yesu.
Amen.
Imani yako ifanane na imani yako. Kila mwanamke unayesikia sauti hii, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninakutoa miongoni mwa wanawake watakaokuwa wahanga wa kazi za shetani katika jina la Yesu.
Amen.
Yote ulioandikiwa ya aibu, ya unyonge, ya fedheha, ya kukuumiza hayatakupata katika jina la Yesu.
Amen.
Kila shambulio lililokuelekea ninaligeuza, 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 ninaligeuza. In the name of Jesus.
Amen.
Hautaangukia walipoangukia wanawake wengine. Hautakwamia walipokwamia. Radoshka pakata paliga bagata. Lezo kataka pari dakida gabada. Hautaangukia walipoangukia. Hautakwamia walipokwamia. Hautaangukia walipoangukia.
Amen.
Hautakwamia walipokwamia.
Amen.
Shakatayata lekoparakatakata shakata prakapakata lekatusha kataya
Sitakwamia walipokwamia, sitaishia walipoishia wanawake wengine. Ritaraboshe kema kanarabosia, ritaramareke makanarabo. Hakuna aibu fedheha itakayofanikiwa kwenye maisha yangu katika jina la Yesu Kristo. Ritaraboshe kema kanarabosia, ritaramayeke makanabosia, rimashe kema kanarabosia.
jalakaya mantaya bara. Katika jina la Yesu, baraka ya baba zetu na mama zetu iliyowekwa kwenye utumishi huu. Juzi juzi nilikuwa nikakutana na mama yetu mmoja, mama wa kuheshimika sana katika mwili wa Kristo Tanzania. Alafu akatamka maneno fulani juu ya utumishi huu.
Amen.
Na hayo maneno ni kwa ajili ya uhifadhi wako wewe mwanamke unayenisikia.
Amen.
Mafuta ya baba zetu, neema zilizowasaidia wazee wetu wakaishi kwa namna walioishi, wakashinda walioyashinda, wakayapita yaliyokusudiwa kuwakwamisha, wakayaangusha yaliyokusudia kuwaangusha. Mafuta yale yale ya kubebe na wewe katika jina la Yesu. Ya kubebe na wewe katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Ya kubebe na wewe katika jina la Yesu. Ya kubebe na wewe katika jina la Yesu.
Amen.
Ya kubebe na wewe katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Woo.
Sikia ombi hili ambalo tunaenda kuomba. Maandiko yanatuonesha watu ambao kwenye Biblia walitambuliwa kwa sababu ya madhaifu yao. Nilipokuwa kwenye maandalizi ya ibada hii, Bwana amesema hautatambuliwa kwa udhaifu wako, utatambuliwa kwa nguvu zako.
Amen.
Hautatambuliwa kwa udhaifu wako, utatambuliwa kwa nguvu zako. Kila tatizo linaloleta utambulisho kwenye maisha yangu, kwa jina la Yesu, vunjika, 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 vunjika.
Kila tatizo linaloleta utambulisho kwenye maisha yako kwa jina la Yesu, vunjika, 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 vunjika.
Pray, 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 pray.
Taraboshe kema kanarabosia rima kema kanarabosika, vunjika kwa jina la Yesu.
Sitatambuliwa kwa udhaifu wangu. Kataa mwanaume uliyeko hapa, hautatambuliwa kwa udhaifu wako. Mwanamke uliyeko hapa, hautatambuliwa kwa udhaifu wako. Kataa. Sitatambuliwa kwa udhaifu wangu. Sitatambuliwa kwa udhaifu wangu. Sitatambuliwa kwa udhaifu wangu. Sitatambuliwa kwa udhaifu wangu.
Sitatambuliwa kwa unyonge wangu, sitatambuliwa kwa udogo wangu, kwa jina la Yesu.
Kila unyonge unaoleta utambulisho, kila unyonge unaoleta utambulisho kwenye maisha yangu, be broken, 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 be broken.
Kila utambulisho, kila unyonge unaotaka kuleta utambulisho, be broken, be broken, be broken, be broken
Katika jina la Yesu. Kila hali mbaya inayoleta utambulisho kwenye maisha yangu, vunjika kwa jina la Yesu.
katika jina la Yesu. Unapotambulishwa kwa udhaifu wako, maana yake ni kusema adui ameshinda kwenye maisha yako. Na maandiko yanasema tuliumbwa ili tupate kuyaonesha matendo ya Mungu, sio matendo ya shetani.
Amen.
Hautatambuliwa kwa udhaifu wako katika jina la Yesu.
Amen.
Hautatambuliwa kwa udhaifu wako katika jina la Yesu.
Amen.
Utatambuliwa kwa nguvu zako katika jina la Yesu.
Amen.
Utatambuliwa kwa nguvu zako katika jina la Yesu.
Amen.
Utatambuliwa kwa nguvu zako katika jina la Yesu.
Amen.
Utatambuliwa kwa nguvu zako katika jina la Yesu.
Amen.
Utatambuliwa kwa nguvu zako katika jina la Yesu.
Amen.
Utatambuliwa kwa nguvu zako katika jina la Yesu.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Hallelujah. Maandiko yanasema wale mamajusi, sikia, Yesu alipozaliwa kuna malaika waliotokea wachungaji makondeni wakawaambia, nendeni, kuna mtoto amezaliwa ni mfalme. Is that true? Is that true?
Yes.
Walioambiwa na mbingu, si ndio?
Amen.
Na kuna wanawake ambao, kuna mamajusi, tuliongea habari za mamajusi, remember? Mamajusi wakaona nyota, wakaambiwa kwamba kuna mfalme amezaliwa. Watu wa Mungu, wale hawakuwa watu wa Mungu.
Yes.
Hawakuwa Waisraeli. Aliyewafanya wakajua kwamba mtoto Yesu sio mtoto wa kawaida ni nani? Wanasema tumeiona nyota yake. Maanake hawa walikuwa ni watu ambao wana uwezo wa kustadi nyota na wakaweza kuelewa mtoto huyu aliyezaliwa ni wa aina fulani. Sio kwa nguvu za Mungu. Are you hearing what I'm saying?
Yes.
Sio kwa nguvu za Mungu. Watu wa Mungu, kuna demonic revelations, kuna mafunuo ya kipepo watu wanaweza kupewa juu yako. Sio kwa faida yako, kwa hasara yako. Wakaiona nyota yako, wakaziona nguvu zako, sio ili kukusaidia, lakini ili kukuzuia. Leo inua sauti yako, sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Kila wasomao, kila watafutao, kila wajuao kwa namna ya kipepo, ukuu wa Bwana ulio ndani yangu na ulio juu yangu na kwa watoto wangu na kwa wajukuu zangu, kila wajuao, kila wasomao, kila watambuao kwa nguvu za kipepo, ukuu wa Bwana ulio ndani yangu, ulio juu yangu na kwa uzao wangu na kwa wajukuu zangu, katika jina la Yesu.
Kila wasomao, kila watafutao, kila wajuao kwa namna ya kipepo, ukuu wa Bwana ulio ndani yangu na ulio juu yangu na kwa watoto wangu na kwa wajukuu zangu, kila wajuao, kila wasomao, kila watambuao kwa nguvu za kipepo, ukuu wa Bwana ulio ndani yangu, ulio juu yangu na kwa uzao wangu katika jina la Yesu.
Kila wanaochunguza, kila wanaochunguza katika roho, macho yao na yapofushwe, macho yao na yapofushwe, macho yao yapofushwe.
Kila wanaochunguza, kila wanaochunguza katika roho, macho yao na yapofushwe, macho yao na yapofushwe, na macho yao yapofushwe.
Listen, listen. Omba ili ombi very serious. Lazima kitokee kitu kwenye macho yao, wasiweze kuona, wasiweze kuona. Wakikuangalia uwe ni fumbo, wakiangalia watoto wako wawe ni fumbo, wakiangalia biashara yako iwe ni fumbo. Macho mabaya yasiangalie biashara yako na yakafanikiwa. Sema kila macho mabaya yanaponitazama na kuangalia vitu vyangu, uchumi wangu, watu wangu, kila kinachonihusu, wapofushwe, wawe vipofu, wasione, na wakiona wasiweze kunidhuru, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila macho mabaya yanaponitazama, angalia vitu vyangu, uchumi wangu, watu wangu, kila kinacho wasione na wakiona wasiweze. Jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Macho yao yapofushwe,
Macho yao yapofushwe.
macho yao yapofushwe.
Macho yao
Pray, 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 pray. La katapa ya bataba yekopata kapaya kapata yakatopreketeketori baskata
tarabori makadarabosi taramayeke makandarabosi rima makandarabosi
shakata paruza lekoprakatakapa yekopereketusakata yakatopreketeketia lizokatapayada likoparumantekete jakatopreketele mosa lakatupreketeketia lizakatakapatakata jakataprekapata.
makandarabosi kandarabosia rintaraboshe makandarabosi taramaye.
Macho ya uovu, shika. Macho ya uovu, macho ya uovu, macho ya uovu, macho ya uovu yapofushwe, yakatoprekete. Mikono yao isiwe na nguvu kutimiliza maovu, mikono yao isiwe na nguvu.
Bradagabagada lekopreketeketia lizojakata paradia
Macho yao yapofushwe, macho yao yapofushwe, mikono yao isiwe na nguvu, nguvu zao ziwe bure, nguvu zao ziwe bure, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Macho yao yapofushwe, macho yao yapofushwe, mikono yao isiwe na nguvu, kwa jina la Yesu.
ushanagabagabadabadabadaba zekote breteketeketerebo shatata leprakatupakatakapade lezopakata. Watakusogelea na hawatakuona, watasogelea uchumi wako hawatauona, watasogelea watu wako hawataonekana. Kwa jina la Yesu, kuna teknolojia inawekwa juu yako, inawekwa juu ya watoto wako, inawekwa juu ya uzao wako. Mnakuwa ni fumbo, mnakuwa ni fumbo, mnakuwa ni siri, mnakuwa ni siri. Wasioonekana, wasioonekana, wasioonekana. Pratakabayabadabayaba mantoya takabayabadabaya jakata ya baruza gadabaledegede lekora batokota ya badabaya lizo jataka ya bade lero preteketere moshata raduza katabarida gabos. Hallelujah. Katika jina la Yesu tumeomba.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
I said hallelujah. I said hallelujah.
Amen. Amen.
I said hallelujah.
Amen.
Macho maovu hayatakuona.
Amen.
Macho maovu hayatakuona.
Amen.
Macho maovu hayatakuona.
Amen.
Macho maovu hayatakuona.
Amen.
Macho maovu hayatakuona. Maandiko yanasema kila silaha itakayofanyika kinyume na wewe. Kila silaha itakayofanyika kinyume na wewe. Unaposoma King James Version anasema every weapon formed. Biblia zingine zinasema fashioned. Fashioned, neno fashion, watu wa Mungu. Na fashion unajua inatengenezwa kimkakati. Si ndio watu wa Mungu? Listen, kuna watu hii ni revelation itawasaidia. A fashion, tunasema this is a new fashion. Fashion zinabadilika kwa majira. Si ndio? Fashion zinabadilika kwa majira, zinabadilika kwa nyakati, si ndio? Anasema kila silaha ambayo iko fashioned kinyume chako. Manake adui hatumii silaha moja kwa kila mtu. Na hatumii silaha ya kale sasa. Hata kama inakuja kama ile ile iliyomwangusha mwingine, it is not the same. This one is fashioned to destroy you. Imedesigniwa. Fashion ni design. Na silaha iliyodesigniwa, unaelewa mtu wa Mungu? Na designed, yaani manake nikitaka kukudesignia nguo, sitengenezi alafu nikakuletea bila kukupima. Ninakupima kwanza. Alafu kutokea kwenye findings zangu kuhusu wewe ndo naenda natengeneza nguo ya kukufaa. So silaha pia adui anapotaka kutengeneza, listen, watu hawaangushwagi na silaha nyingi, wanaangushwa na silaha fulani. Katika nyingi ambazo adui anazo, maisha ya mtu nakuta yamefungwa na silaha fulani moja tu. Why? Ilikuwa fashioned, ilikuwa designed kwa ajili ya kumharibu mtu fulani. So anakuja ana study nguvu zako, ana study madhaifu yako, ana study kaliba yako, nature yako, alafu kutokea kwenye findings anazozipata kuhusu wewe anatengeneza silaha. So inapokuja iko made for you, iko customized for you. Ndio maana kuna watu, kuna jaribu fulani hawawezaki kulishinda hata wangefanya nini. Why? It was fashioned for them. Inua sauti yako, sema katika jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Kila silaha iliyodesainiwa kwa kuangalia madhaifu yangu, nguvu zangu, ndoto zangu, maono yangu, maono yangu, kila silaha Iliyodisainiwa kwa kuangalia asili yangu, tabia zangu na kila kitu changu, teketea kwa moto, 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 teketea kwa moto, teketea kwa moto.
Kila silaha iliyodesainiwa kuangalia madhaifu yangu, ndoto zangu, maono yangu, maono yangu, kila iliyodesign asili yangu, tabia zangu na kila kitu changu, teketea, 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 teketea kwa moto, teketea kwa moto, kwa moto, moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto.
Pray, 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 pray.
Teketea kwa moto, teketea kwa moto, teketea kwa moto.
Shaprakataka, shapratakapakata, shaprakatakatakapa, lezopakatapatoske, leprakatakapakata, yekopreketusakatapatai,
Catch fire, catch fire. Raboshe ke kana rabo, tarabaye ribashe kema kana rabo, ribashe kema kana rabosia. Teketea kwa moto kila silaha iliyotengenezwa yangu kwa ajili ya maisha yangu.
shapretozata, jetokoremanteke shakata, jeketopreketeketuzakata. Labda imeingizwa kwenye mfumo wako tayari, labda imewekwa kwenye system yako tayari. Flush it out, flush it out, flush it out, flush it out.
Yekema kana rabosia, ritarabayekema rabosia, raboshe kema kana rabo, ritarabayekema kana rabo, ritaraboshe kema kana rabo.
Ra!
Kila silaha iliyowekwa kwenye mfumo wangu, teketea kwa moto, teketea kwa moto, teketea kwa moto, teketea kwa moto, teketea kwa moto.
Zero sanamaye.
Raboshe kema kana rabosia, ritarabayeke makana rabo.
Yakataya mantere bosakata.
Catch fire. Ritaraboshe kema kana rabosia, ritarabayeke makana rabo.
Katika jina la uweza la Yesu Kristo tunaomba. Ombi letu la mwisho, ombi letu la mwisho, ombi letu la mwisho. Mfalme Yehoshafat alifika sehemu ambapo maandiko anasema akaangalia huku, akaangalia huku, akaona adui waliomzunguka wana nguvu kuliko yeye. Na alipoenda kuomba mbele za Mungu akasema, Mungu, waangalie watu hawa. Haleluya. Wana nguvu kuliko sisi na hakuna kitu tunaweza tukawafanya. Kuna wakati kunakuwa na adui kwenye maisha yako, anaonekana ana nguvu kuliko wewe na ni kama hakuna kitu unaweza ukamfanya. The best you can do ni kumuinua, kumleta mbele za Mungu. Mwambie, Father, fanya unavyojua kufanya kuangusha huyu adui mbele yangu. You hear what I'm saying?
Amen.
You have tried, oh, umejaribu kila unachojua kufanya. It is not working. We lift that enemy, we lift that situation. Tunainua mbele za Mungu katika maombi. Sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, ee Bwana,
E Bwana, adui huyu mwenye nguvu, kikwazo hiki chenye nguvu kimekaa hapa kwa muda mrefu.
mwenye nguvu, kikwazo chenye nguvu kimekaa muda mrefu.
I am tired.
I am tired.
Nimechoka, nimechoka, nimechoshwa kwa jina la Yesu.
Nimechoka. Jina la Yesu.
E Bwana, inuka, inuka na adui huyu atawanyike.
Ee Bwana, inuka,
Inuka kwa ajili yangu na adui huyu atawanyike. Inuka, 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 adui huyu atawanyike.
inuka, inuka,
Kikwazo hiki kitawanyike, kizuizi hiki kitawanyike mbele yangu, kitawanyike, kitawanyike. Aibu hii, mlima huu, kukwama huku kutawanyike. Tawanyika, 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 tawanyika kwa jina la Yesu.
tawanyika, tawanyika. Jina la Yesu.
Nitasema kwa jina la Yesu, utasema tawanyika. Kila kikwazo kwa jina la Yesu, kila kikwazo kwa jina la Yesu,
Tawanyika, tawanyika,
kwa jina la Yesu,
tawanyika,
kwa jina la Yesu,
tawanyika,
kwa jina la Yesu.
tawanyika kwa jina la Yesu.
Tawanyika, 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 tawanyika.
Tawanyika.
Pray, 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 pray.
Taraboshe kema kanarabosia rintaramayeke, tawanyika kwa jina la Yesu. Kila kizuizi, kila kikwazo mbele yangu, tawanyika kwa jina la Yesu, tawanyika kwa jina la Yesu, tawanyika kwa jina la Yesu. Kila kizuizi, kila kikwazo mbele yangu, mbele ya maisha yangu, mbele ya hatima yangu, tawanyika kwa jina la Yesu, tawanyika kwa jina la Yesu.
Barezo kataya barezo kotapaya. Inuka e Bwana, inuka.
Inuka juu ya mlima huu. Inuka juu ya tatizo hili. Inuka, inuka, inuka. Inuka, inuka. Arise! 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 Arise, O God. Scatter every enemy. Scatter every enemy. Scatter, scatter, scatter. Scatter.
Inuka Bwana utawanye kila adui.
Scatter. Scatter.
Inuka Bwana utawanye kila adui.
Scatter.
Inuka Bwana utawanye kila adui. Inuka Bwana utawanye kila adui.
Scatter, scatter, scatter.
Raboshe makanda rabosia rita rabayeke rita raboshe
Scatter, scatter, scatter. Miracle meal, miracle meal. Pradego bakata badabaya.
rita rabayeke makanda.
Prajedogo batakabayada. Oh. Jada de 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 ge de ge bonte. Zego badagaba yidogo boshka pataka badades. Tuna mwili wa Kristo hapa mbele na damu yake. Tunaenda kuvishiriki kwa ajili ya ushindi wako. Kila mlima uliosimama mbele yako must sink today. Kwa nguvu ya damu ya Yesu, kwa nguvu ya mwili wa Yesu, kwa nguvu ya damu ya Yesu, kwa nguvu ya mwili wa Yesu, kwa nguvu ya damu ya Yesu, kwa nguvu ya mwili wa Yesu, kwa nguvu ya damu ya Yesu, kwa nguvu ya mwili wa Yesu. Alisema kwa kusudi hili mwana wa Adamu alidhihirishwa ili aziharibu kazi za shetani. Leo unaposhiriki mwili wake na damu yake, kila kinachoitwa kazi ya shetani kinaharibika kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Chochote ambacho kimepandwa kwenye system ya maisha yako kinacholeta shida, damu ya Yesu inapoingia kwenye system ya maisha yako, mwili wake unapoingia kwenye system ya maisha yako, una flush out kila uonezi na hilo pando la adui. Maombi yanaweza kushindwa, lakini damu yake haiwezi kushindwa. Imani inaweza kushindwa, lakini mwili wake hauwezi kushindwa. Utakatifu wako unaweza kukwama, lakini damu yake haiwezi kukwama. Mwili wake hauwezi kukwama. Funika macho yako, usishangae. Hizi sio nyakati za kushangaa. Sema, Baba, katika jina la Yesu, asante kwa siri hii ya mwili wa Kristo na damu ya Kristo. Leo ninapovishiriki kuingia kwenye mfumo wangu, acha kukawe na miujiza, kukawe na miujiza, kukawe na uhuru, kukawe na baraka, kukawe na majibu, kukawe na nuru, kukawe na mgeuko. Kila kikwazo kilichosimama kikagoma kuondoka, kwa mwili wa Kristo leo, kwa damu ya Kristo leo, kianguke mbele yangu, kianguke mbele yangu, kianguke mbele yangu, kianguke mbele yangu. Mashala bore bonte kerebo shakata. Zekota pore monte kerebo shakata baya. Maombi yanaweza kushindwa, lakini damu yake haiwezi kushindwa. Imani inaweza kukwama, lakini mwili wake hauwezi kukwama. Unachofanya kinaweza kikakwama, lakini alichofanya hakiwezi kukwama. Na alichofanya kimewekwa kwenye damu yake. Alichofanya pale msalabani kimewekwa kwenye mwili wake. Father, in the name of Jesus, huu sio mkate, ni mwili wa Kristo. Hii sio divai, ni damu ya Yesu. Wanapokunywa watoto wako leo, yale ambayo Yesu alikuja kufanya pale msalabani, akafanya kwa ajili yetu, kwa ajili ya kila mmoja wetu, yatokee, yaingie kwenye maisha ya watoto wako leo katika jina la Yesu. Kuwe na uhuru wa kila aina, kuwe na uponyaji wa kila aina, kuwe na kuinuliwa kwa kila aina. Let miracles begin. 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 Miracles of all kinds. Miracles of all manner. Wonders of all kinds. Wonders of all manner. In the name of Jesus.
Let miracles happen. Let miracles happen. Milango ya uchumi ifunguke. Milango ya uchumi ifunguke. Milango ya ndoa ifunguke. Milango ya ndoa ifunguke. Milango ya ndoa ifunguke. Milango ya uchumi ifunguke. Milango ifunguke. Milango ifunguke. Milango ifunguke. Let miracles happen. Bashalagabo satamradia. Jakato preketo mantakabaya. The power of God is flowing kwenye mwili na maisha ya kila anayeshiriki mwili wa Kristo leo na damu ya Kristo katika jina la Yesu. This is indeed a miracle meal.